Je, hivyo ndio wajua umezaliwa upya? Huo mwili umeambiwa, huo mwili wa mauti bado uko hapo ndani yako, bado uko hapo. Na njia pekee ya kujua kwamba umezaliwa upya ni unapata kwamba kuna nguvu ndani yako ambayo ina uwezo wa kushinda hiyo mwili. Na hiyo nguvu, kitu cha kwanza kitakuonyesha ni nani?
Yesu.
Yesu katika msalaba. Je, umeona huo mwangaza? Umeona kwamba wewe ni mwovu kupindukia? Umeona kwamba hauna uwezo wa kutii? Umeona kwamba umeshindwa na dhambi zako? Umeona ya kwamba huna uwezo wa kushinda hiyo uovu wako? Umeona ya kwamba bila Mungu kukuokoa, bila Mungu kukupa roho mpya, hauna matumaini katika hii dunia.
Talk to here.
Je, umeona hivyo? Ama unajaribu kivyako kule? Ama unaona ya kwamba sasa basi mimi nimeokoka? Je, wafikiria hivyo? Hiyo ni kazi umefanya wewe mwenyewe. Na tunaelezwa hapa unaokolewa kwa nguvu za mtu mwingine, nguvu za Roho wa Mungu. Ni Roho wa Mungu ndio anaokoa watu. Ni Roho wa Mungu anakuja kwako, anakuambia hakuna hukumu juu yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kazi iliyofanywa na Yesu Kristo. Wewe bila huyu Yesu, wewe unafaa kuwa jehanamu. Wewe unamchukia Mungu, wewe unafaa kufa, unafaa kufa kifo cha milele, unafaa adhabu ambayo haieleweki, unafaa adhabu ya milele, na ni haki kwamba upate adhabu hiyo. Umeona hivyo? Umeona hivyo, ukamlilia Mungu ukasema, e Mungu wangu niokoe, e Mungu wangu niokoe, naweza kufa saa hii niamke.